Pole, usilie. Unajua nini, Msafiree? Immediately after this I'm taking this girl for therapy. I'm taking her for therapy. This is a lot. This is a lot of torture. Unaona? This is even, yani this is bad.
Analetanga wanaume wengine pia kwa nyumba na naambiwa pia hiyo ni part ya kazi yenye niliajiriwa kufanya. So inabidi tu pia nalala na wao.
Hello hello guys, mazola kap Msafiree guys, kama kawaida mjua kile tunafaa, mjua kenye tunafanya. Guys, manze mliona venye mambo ilienda kwa nyumba manze. Tina na sister yake mwenye alikuwa anaitwa Lina, mambo ilienda pale wakafukuzwa kwa nyumba, unaelewa? So after kupata, unajua saa mademu wale kwa wameolewa na jamaa mmoja, wakaenda kwa nyumba wakapata kumbe jamaa bado analala na mama yao, unaelewa? Pia kuna mfanyikazi kwa nyumba pia akasema mambo ni mingi pale manze. So nataka tuongee na wao kidogo, alafu sijui sister yako umempeleka wapi leo?
Kama unaniona sina furaha kabisa. Kwa sababu mimi ni mtu napenda dada yangu tena sana. Na baada ya kumuona jana vile alikuwa, hiyo the news haikutupata vyema. Sasa tulifukuzwa mahali tulikuwa, hata saizi tuko tu mahali tunatulia tukifikiria the way forward. So Lina was overwhelmed. Lina hakufeel vizuri and she has a condition. So hata leo kuamka kwake ilikuwa ngumu. She cried the whole night. Like ameamka kama macho ni red, macho imefura. Na for her well-being nilimwambia tu atulie, I'll just nitasaidia penye nitaweza.
Sawa, basi poa. So tunamwombea pia atakuwa sawa, then atatujoin, si ndio? Haya, poa, kwaje?
Niko poa, niko salama.
Kusalama? Unaitwa nani?
Mi ni Mili, House help kwa nyumba ya Stano.
Oh, we ni Mili.
Lakini after ile drama ilitokea jana, mambo ijakuwa mzuri kwa sababu pia nilipoteza kazi. Na hiyo tu ndio place yenye nilikuwa nategemea mahali pa kulala, pa kukula. So mambo si poa.
So ulifukuzwa?
Nilifukuzwa pia.
So Tina amekutafuta na amesema anataka kuanza na wewe juu ndio sasa utuambie ile mambo yenye ulikuwa unatuambia kama hauogopi, sawa? Na kama ni kazi nini ama mahali unakaa, hiyo tutajua venye tunafanya, sawa? So usiogope anything. So nataka muongee naye, alafu atakuuliza maswali kidogo, sawa?
Habari yako Mili?
Poa.
Salama?
Niko poa.
Sawa sawa. Kwanza kabisa nimesikia umesema umevutwa kazi. Si mimi nilikuvuta kazi. Pole sana. Walikuandika kazi na saizi unasema wamekuvuta. Haifai hivyo kabisa Mili. Sasa mi nimekuita tu hapa kwa sababu jana ulionekana muoga na ndani yako ulionekana unajua vitu mingi sana yenye hata mi mwenyewe sijui. Sasa saizi ningependa tu niamini na ujue kenye hata utaniambia I will protect you. Na hata hiyo kazi yenye umesema umevutwa nitakutafutia. And hata saizi uko na mahali unaishi?
Sahii venye nilitoka huko jana, nimehostiwa tu mahali na rafiki. So sina mahali naweza sema ati ni permanent ni kwangu ama kitu yenye naweza sema nafanya.
Sawa, pole, itakuwa sawa.
Sawa sawa. Sa hata hiyo kama unakosa mahali pa kuishi, hii safari naomba tutembee pamoja. I want you to be very honest with me. I will pay, hata kama utachukua bed sitter, I will pay. Is that okay? I will buy for you a bed. Kiti nitakuwekea as long as you just be honest. Sawa sawa. Sasa mi saizi ningependa tu kukuuliza hii mambo yote ilianza lini haswa? Ulianza lini kukua huko na ulianza kuona mamangu anakuja huko hivyo lini? Na hii uhusiano yake na Stanley imeanza lini? Si ndio? Nieleze tu, nieleze.
Mimi kwa ile nyumba nimekuwa hapo for the last 6 months na mama ndo alinipeleka pale. Tulipatana na yeye huko nje, sikuwa na kazi, sikuwa na mbele wala nyuma, si unaelewa tu hali venye iko huku nje. So tukaongea na yeye na akanipromise kuwa atanitafutia mahali kazi na nikienda hapo nikuwe msichana mzuri na nifanye kila kitu chenye nitaambiwa. So hivyo ndo nilijipata hapo kwa nyumba ya Stano. Na we, nilikuwa nadhani tu ni kazi za nyumba, lakini kumbe kulikuwa tu na mambo zingine ngumu.
Lakini ukiwa desperate, hata uambiwe ufanye nini, to some point inabidi tu unakubali. So licha ya kukua house help tu peke yake, ilifika point sasa sugar mami akaniambia wakati hayuko around mimi ndiye nafaa kulala na Stano. Na sasa nilikuwa nishajipata, nilikuwa nalipwa vizuri, sina option huku nje, so sikuwa na otherwise, ilibidi tu nikubaliane. Hivyo ndo nilijipata nikilala na yeye when the sugar mami hayuko around.
Pole sana. So wewe uko unajua ule si mama ya Hawa, si ndio?
Ah, sikuwa na idea.
Unajua tu ile siku yenye wamepatikana kwa nyumba.
Eh.
So mbona ukilala pia na Stano?
Eh.
We?
Hey. Msafiree. Hata sina cha kusema. Nimeishi, yani nilikuja Kenya kuishiwa na nguvu. Mi kwanza sikulaumu na ningependa sana kusema pole sana. They took advantage of your situation. You don't deserve that. You don't deserve that pain. Sawa sawa. Kitu ingine ni umesema yes, wewe ulikuwa na Stano. Nataka kujua yeye na mwenye unaita sugar mami walianzana lini? Hiyo ndio swali yenye walianzana lini? Na kando na hiyo, ni nini ingine una experience ukiwa kwa hiyo nyumba?
So sugar mami na Stano, venye tu nimesema nimekuwa hapo for 6 months. So hiyo miezi 6 nimekuwa tu nikiwaona pamoja, ile times sugar mami anaingia anatoka, anaingia anatoka hivyo. Lakini sasa sugar mami pia naletanga wazee wengine kwa hiyo nyumba. Sasa mimi ndo nalazimishwa kulala na wao.
Sugar mami ule mama yenu, mama ya kina Tina anafanya nini?
Eh, Analetanga wanaume wengine pia kwa nyumba na naambiwa pia hiyo ni part ya kazi yenye niliajiriwa kufanya. So inabidi tu pia nalala na wao.
Hey. So anakuforce unalala na wao?
Eh, ndio maana nilikuwa na uoga mingi hivyo jana. Sikuwa nataka kusema but yeah, imebidi tu ndo nimekuwa nikipitia. Si rahisi but kama huna option utafanya aje?
Unalala na hao wanaume na bado unalala na Stano.
Pole kama pole, pole, usilie. Unajua nini Msafiree? Immediately after this I'm taking this girl for therapy. I'm taking her for therapy. This is a lot. This is a lot of torture. Unaona? This is even, yani this is bad. Sijui kama unanipata? The way Millicent, pole. You don't deserve this. No one deserves this. I am sorry. So kukuelewa tu unasema umekaa hapo for 6 months and in those 6 months you've been seeing sugar mami akiwa hapo hivyo. And in those 6 months bado si ati unafanya tu kazi ya nyumba peke yake. Ni kama brothel in short. Ni kaa kazi yako pia wewe unaletewa tu watu. Are you paid enough? Are you, hata hakuna, no amount of money can cover this. Wewe, no amount of money can cover this. I am sorry. Mi unajua mi nimeshindwa. Mi ni kama hata sielewi mama yangu shida yake ni gani. Mi hata kwanza sielewi shida ya Stano ni gani pia. Sielewi. Mama, watoto, house girl. Huyu ni mtu amepagawa ama labda amerogwa ama labda akili imepotea. Ama mi ndio na overthink.
So na hao wanaume ulikuwa na wao mlikuwa mnatumia protection?
Kuna wenye watakuja wakatae, kuna mwenye atakuja hata ukimwambia akuharass. Unajua hakuna ati time ati mtu anakuelewa. First of all ni kufosiwa, umefosiwa, so kuna wale watakuharass hatatumia. Ni kurisk, imekuwa tu ni kama ni kurisk.
So hao wanaume wenye wanakuja wanga wanalipa mama ya Tina kulala na wewe?
So I think yeye ndo hupewa pesa sababu mi pesa yenye napata yeye ndo unilipa. Mimi silipwi na wanaume, napata pesa direct kutoka kwa sugar mami.
Na Stana anaonanga ukifanya hizo vitu.
Eh, sometimes anakuanga tu kwa nyumba na anaona. Eh.
Na hao wanaume wanakuja wanapikiwa kwa hiyo nyumba.
Eh, napika na nafanya kila kitu, the house chores.
Wanapikiwa na pesa yangu.
So wanapikiwa, unawapikia na bado ukiwapikia wanakula wanashiba, alafu wanalala na wewe.
Eh, hivyo ndo imekuwa ikiendelea.
Mbona hujaisema? Ama hujaiambia mtu yeyote hizo story zote?
Sasa nikicompare na ile situation yenye sugar mummy alinitoa huko huko nje, huna pa kulala, huna kazi, situation ni mbaya, alafu umeletwa mahali kwa nyumba nzuri, unapika chenye unataka, unalipwa, kulipwa by the way wananilipa vizuri. So ikifika hiyo point, unaamua tu kutake the risk to some point. Eh.
Mi nimeaibika. Mi nimeaibika. Mi hata sijaaibika hii design. Mimi I am ashamed. I am ashamed. Huyu hii ni nini? Hii ni nini? Labda wewe unieleze. Hii ni nini?
So mama yako anafanyanga kazi gani? So hiyo kazi ya mama yako ni hizo vitu anafanya za kuleta wanaume.
Hana kazi. Mimi yote mi sijaijua. Mi yote sijaijua. Mi guy, acha tu nikuambie, tumemjengea a very beautiful mansion. Tumemjengea a very beautiful house. Yenye inafaa mtu mwenye amejengewa nyumba kama hiyo atulie na I enjoy the benefits of the daughters that she gave birth to. Unaelewa? Kwa sababu every month huwa tunamtumia allowance. Na si pesa kidogo, we send money. Tunahakikisha kama ni makucha amefanya. Unaona? Tu vitu tudogo tudogo, a girl has to, hey, guy, Mungu Baba. Mimi unaona ni aje? Mi labda tu tusikie kutoka the horse's mouth. Mi hata sitaki kuongelelea mtu. Mi naweza taka tu unisaidie kuwaelewa. Juu at this point hata mi siwaelewi. Acha ni mi unajua labda ni mimi na Lina peke yetu ndo we are Christians in that house and we really love God. Me I don't understand hizi vitu zote. Mi if you have time, acha tu tuwasikilize. If you have time nisaidie, kwa sababu mi mwenyewe nikaa nitarukwa na akili. Huyu msichana amepitia kitu yenye hafai kupitia. Mi hata sina shida na yeye ati sijui oh Stano oh ah. I will forever support a girl. Nanipata? Tafadhali kwa ruhusa yako naomba tu tulete Stanley ama hata huyo mama yetu tusikize. Labda mimi ndio na misinterpret. Eh.
So ile siku venye mlifukuzwa kwa nyumba, mlitoka tu hivyo mkaenda?
Acha nikwambie, hata kitu yenye sijui hata kama nilitoka na bagi yangu. Kuna document tulitoka vivyo hivyo. Mimi hata nilitoka na kiatu moja. Hata tu kuangalia nyuma. Tulienda, mimi hata unajua sikujua huyu pia alifukuzwa. Juu tulikuwa hivi mbio. Alikuwa anatufukuza na whatever thing yenye atapata. Na unajua kitu cha kushangaza ni ndio hiyo nyumba ni yetu. Lakini hata mimi ningetaka kujua kwa sababu sasa huyu Stano anakaa ni kaa akili yake haifanyi. Unajua mtu kama huyo pia anaweza kuwa ameuza hiyo nyumba. Ama hata labda si Stano ameuza nyumba, labda hata ni mamangu ameuza nyumba. Labda hata hiyo property si yetu tena, ndio maana tunafukuzwa. Si ndio? Kwa sababu if hiyo property ndio ajauza, we have to, hii yote lazima tuwapeleka kwa authorities, legal team has to look into this. But kama ameuza, surely nitaanzia wapi? Hata si ati kuanza si shida juu I'm still going back to America, but hiyo ni pesa nimewekelea kwa hiyo nyumba. Mimi na Lina we've worked hard to build that house. Aki unajua Lina angekuwa hapa hata angekuwa amezimia. Mi hata tu ni kama hata Mungu alijua kukuja. Juu saizi her health is deteriorating tukiangalia. Msafiree, I don't know. Hata sijui.
We, na Stana aleta wangu wanawake pia analala na wao kwa hiyo nyumba.
Maybe but mi hiyo miezi 6 nimekuwa hapo, mimi tu ndo nimekuwa hapo msichana peke yangu na sugar mummy. Au wengine wenye wanaletangwa tu ni wanaume. Eh.
Wanaume tu ndio wanga wanaletwa. Alafu tena wanakutumia wewe unawapikia, tena wanalala na wewe. Uambi wangu umechoka.
Sasa hapo hakuna ati oh, mtu anakuunderstand ama nini. Eh, ni ufanye chenye ameambiwa akuje afanye. Eh, inabidi tu unakubali.
So pale unalala na wanaume kama wangapi?
Pade.
Wanaweza kuja wawili
Mm.
ama watatu.
Mm. Na uchokangi?
Unachoka, unafosiwa sometimes.
Mm.
Sasa we, ni mbaya.
Na chakula unapewa enough ya kula?
Chakula nao nakula venye nataka, kulipwa nalipwa vizuri.
Mm. Mm.
Sasa hizo tu mambo zingine ndo mbaya.
Mm. Mm. Okay, pole.
Mimi naona hata sijui hata maneno inashindwa kutoka.
Mm. Acha nitafute Stano.
Sijui hata ukuja na security juu naweza mvamia. Naweza mvaa vibaya sana.
Mm. Usilete drama.
Naweza muunganisha na ukuta.
Wewe tulia tu.
Ama amekea wasichana madawa. Mtafute tu atujibu kwa sababu at this point mi siwezi peana majibu.
Mm. Mm.
Hata mi sijui, hata mimi ndo nimefika, ndo nimeland. I don't know.
Mm. Mm.
Sina cha kusema Msafiri. I'm sorry kwa kukuingisha kwa hii. This is disgusting.
Mm. Sasa wewe usijali, nikimuileta hapa mambo itakuwa sawa na watasema kila kitu. So kila kitu kama kuna ile kitu mlipeana kwa kina Stano mkafanya kila kitu, tutafuatilia tujue. But sasa umesema first of all, wacha tulete Stano tujue hizi stories za mama yako nini, pia wenye huyu analetewa wanaume na wao, hizo stories zilianzia wapi na aim yao ilikuwa ni gani, unaelewa? Yeah, si ndio?
Unajua hadi tulimnunulia gari lakini akauza. So hata mimi hata nataka umuite akuje aniambie mbona aliuza hiyo gari.
Stano.
Alituambia wewe unajua napatanga shida nikienda kazi. We were like okay, money ain't a problem.
Mm. Mm.
Akauza.
Mm. Aliuza.
Aliuza hiyo gari, pesa yenye hata hiyo gari ili baada ya kuuza alipewa, mi sijui penye ilienda.
Mm.
Nikikununulia saizi gari, si utatresha?
Mm.
Ni watu wangapi huku hivi nje wanataka kununuliwa gari? Ama wanaomba Mungu awapatie gari?
Mm. Mm. Ni wengi.
Lakini no, this man has never worked in his life.
Mm. Mm.
Ni kukuwa tu spoon fed, spoon fed. Hata hii economy haimsumbui, niko 100% sure.
Mm. Mm.
Mwite.
Sasa unapanga off.
Sipatangi off.
Mm.
Maybe kitu naweza ongeza venye madam amesema anaweza nisaidia na therapy.
Mm. Mm. Mm.
Unajua unaweza fanyiwa vitu zingine mpaka uishi kuwa na trauma or something.
Mm.
Ukienda kulala unaanza kufigure out kuona hizo ma flashback za vitu zenye unafanyiwa.
Mm. Mm.
I will take care of
Mm.
Si uko sawa kabisa mentally.
Mm.
I will take care of
Mm.
Yeah, I'm not okay.
you.
Mm.
I will take care of you. Nitakuchunga.
Mm.
Nitamchunga.
Mm.
Hata mimi najua Lina angekuwa hapa angesema atanichunga.
Mm. Mm.
Mimi na Lina tutakuchunga.
Mm. Mm.
Mimi kwa sababu it's not something she consented for. It is yeye aliconsent kukuja kufanya kazi kama house girl.
Mm. Mm.
And you might be wondering where am I not fighting her kwa sababu analala na Stano. No, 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 I don't care about that.
Mm.
This girl has been through a lot. So I'll take care of you. Sawa sawa. Hiyo therapy tutaenda, nyumba nitalipa rent.
Mm.
Sawa sawa.
Sawa? Yeah.
Until you get back to your feet. Saizi tunisaidie kuita Stano.
Sawa, wacha niwaite Stano. Then from there tutaongea, tutajua mambo ilianzia wapi. Na hata akikuja usimwogope. We kwa tu open useme kila kitu, si ndio?
Okay.
Umejua jina yake sasa? Anaitwa Tina, si ndio? Huyu ni Tina. Yule sister yake mwingine anaitwa Lina. Poa.
Haya.